Shirika la Nyumba NHC mkoa wa Katavi wakiwasilisha ripoti ya utendaji wa kazi za shirika hilo mbele ya naibu waziri wa ardhi ndugu Geoffrey Mizengo Pinda katika mwendelezo wa ziara yake mkoani Katavi. Meneja wa shirika hilo la nyumba mkoani Katavi ndugu Ramadhani Macha katika ukumbi wa shirika hilo naye ameyazungumza haya.
Shirika la Nyumba la Taifa lilifungua ofisi zake mkoa wa Katavi mwaka 2012 na inahudumia mikoa miwili ambayo ni Katavi na Rukwa. Lakini katika jengo hili tumehamia Disemba 2020. Kabla ya hapo tulikuwa kwenye jengo la ambalo tulikuwa tunasaidiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Katika uendeshaji wake, ofisi hii imekamilisha miradi ifuatavyo: mradi wa nyumba za gharama nafuu zilizopo eneo la Ilembo mkoani Katavi, mradi wa ujenzi wa jengo la biashara lililopo jina la Mpanda Plaza mkoani Katavi ambalo ndo hili, mradi wa nyumba za gharama nafuu zilizopo eneo la Inyonga wilayani Mlele mkoani Katavi, mradi wa nyumba za walimu zilizopo eneo la Kibaoni mkoani Katavi ambazo zilijengwa na National Housing kama mkandarasi, mradi wa nyumba za halmashauri ya wilaya ya Mlele, nyumba za wakuu wa idara mkoani Katavi zimejengwa kwa na National Housing kama mkandarasi. Sita, mradi wa nyumba za TEA zilizopo eneo la Kakuni, nyumba za walimu wa shule ya msingi Kakuni mkoani Katavi, nyumba hizi zijengwa kama CSR. Mradi wa nyumba za makazi townhouse zilizopo eneo la Jangwani manispaa ya Sumbawanga, upanuzi wa jengo la duka la dawa katika hospitali ya Rukwa kwa mkataba na MSD, ujenzi wa ukumbi wa kisasa wa halmashauri ya manispaa Mpanda uliopo eneo la madini mkoani Katavi. Jengo hili lilijengwa baada ya halmashauri kuwapatia National Housing eneo ambalo tumejenga jengo hili na National Housing in return wakawajengea huo ukumbi. Rasilimali watu. Utendaji mkuu wa Katavi na Rukwa inasimamiwa na meneja mmoja chini ya ofisi moja ya Shirika la Nyumba la Taifa iliyopo Mpanda mkoani Katavi. Ofisi hii ina jumla ya watumishi watano, watumishi wanne ni wa kudumu na mmoja ni wa mafunzo. Viwanja na majengo. NHC inamiliki jumla ya viwanja 171 katika mikoa yote miwili Katavi na Rukwa kama ifuatavyo: viwanja 86 Katavi, viwanja 85 Rukwa. NHC ina jumla ya majengo 53 katika mikoa yote miwili, majengo 9 mkoani Rukwa na majengo 44 mkoani Katavi. Katika majengo yaliyoko mkoani Katavi, wilaya ya Nyonga ina majengo 32, wilaya ya Mlele ina majengo 32 na wilaya ya Mlele ina majengo 12 na manispaa ya Mpanda ina majengo 32.
Pamoja na ripoti hiyo, meneja wa shirika hilo la nyumba ndugu Ramadhani Macha hakusita kueleza changamoto zinazolikabili shirika hilo la nyumba.
Changamoto tulionayo ni kuwepo kwa malimbikizo ya muda mrefu ya deni la kiasi cha shilingi milioni 137 ya kazi ya ujenzi wa nyumba za wakuu wa idara wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Shirika la Nyumba la Taifa liliingia makubaliano ya ujenzi wa nyumba uniti 10 za wakuu wa idara wa halmashauri hiyo, ambapo mradi ulikamilika na kukabidhiwa mwezi Julai mwaka 2017 kwa gharama ya milioni 318.7.
Kwa upande wake, naibu waziri wa ardhi Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda alianza kwa kuelezea mazuri yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusambaza pesa za maendeleo nchini.
Mama yetu kwa ajili ya upendo anaotuonyesha Watanzania. Kila kona yumo, kila mradi yumo. Hakuna mahali ambapo mtu analialia kwamba hatujapata fedha. Hata sisi watu wa ardhi bado tumependelewa vizuri zaidi kwa sababu tunapewa nyenzo mbalimbali. Mwaka jana tulipata hela nyingi sana tukapeleka kwenye miradi mbalimbali. Sasa hata sisi upande wa nani ameturuhusu miradi yetu iliyokuwa imesimama muda mrefu iendelee. Sasa huyo mama tunamwenzi vipi?